Kwa sababu ule mwanamke wa pili, wa mama kambo wa pili, yule ndo alinifanyia makubwa mpaka sitoweza kumsahau, kwa sababu nilibaki mpaka na alama. Niliweza kuunguzwa na uji, aliniunguza mdogo wake. Nilibakia kwa sababu kulikuwa kuna hali tete nyumbani. Unajua sasa nimekunywa uji nini? Asa akawa anahangaika na kikombe, afu uji ulikuwa wa moto sana. Uji ulimwagikia kuanzia hapa mpaka hapa. Wale wakakimbia. Nikabaki sana mimi na mwanangu mdogo. Mwanangu wa kambo ambao mpaka sasa hivi yupo. Huyo mimi ndo alinitibu, akanisaidia mpaka nimekuja nimepona. Na mpaka leo hii huwaga anasema sisi ni watoto bado ni watoto. Yaani sisi ni watoto wake. Yaani toka kipindi hicho mpaka ana yani kwamba yu kaingia tu kwenye ndoa alisema sisi ni watoto zake. Japokuwa mimi ndo maana nasema hivi yule mimi hajanyanyasa kwa sababu vitu alivyokuwa anavifanya sasa na mama yangu angeona yangu anafanya. Kwa sababu kwa kweli mimi nilikuwa msumbufu. Na nilikuwa nasumbua kweli mpaka wewe mwenyewe kwanza kunipiga na nyaya.
Mamako.
Babangu mzazi alikuwa anza kunipiga na nyaya mpaka anasema sasa huyu anazimia.
Babako.
Kwa sababu nilikuwa msumbufu. Lakini katika usumbufu na mpaka babangu anafariki leo hii alikuwa anasema kwamba atakayebaki anasaidia familia ni huyu.